Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kuzungumza hapa. Ameweza bwana hapa kuzungumza kwamba mpaka kufikia sasa ni nani ambaye ana makosa? Yaani mpaka sasa nani ambaye ana makosa kati ya Diamond na Mbosso? Nani kamkosea mwenzake? Nani kamkosea mwenzie? Maoni ya watu yamekuwa ni mengi. Kama huyu hapa anasema mimi ni Simba, mimi niko na Simba mpaka kifo changu. Adui yake ni adui yangu. Huyu akaja akasema kwamba Diamond alikuwa na kisirani cha muda mrefu, kamtumia Baba Levo kama chawa ili alipuke. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Alikuwa na dukuduku moyoni, akatafuta njia ya kulitoa kupitia Baba Levo, maana kwa vile vichambo ni vikubwa mno kuliko kosa. Huyu akaja akasema pia kwamba mkishatafuta makosa mtatuambia, ila mimi niko na Simba la masimba, tajiri akosei. Huyu akaja akasema sasa huyo Mbosso kulikuwa na haja gani kumuhusisha Diamond Platnumz kwenye upumbavu wa Baba Levo? Kwani tuseme kila Mwijaku analolisemaga waga anatumwa kwamba kila Mwijaku analolisemaga baya kwa Diamond Platnumz waga ametumwa na Alikiba. Vitu vingine ni vya kupuuzia tu. Alafu ni kweli nyimbo kaandikiwa, ila ndo anataka Diamond Platnumz aonekane anamuonea wivu. Mbosso tunakupenda sana ujue. Ila hapa kwa Big unajitekenya mwenyewe. Huyu akaja akasema pia kwamba mimi naamini Baba Levo hawezi ongea kitu kinachohusu mambo ya kazi ya Diamond Platnumz bila idhini ya Diamond mwenyewe. Kingine, sisi wa nje hakuna hata mmoja anayejua undani wa maisha waliokuwa wanaishi hawa. Alafu hawa watu kwenye kwamba anasema kingine, sisi wa nje hakuna hata mmoja anayejua undani wa maisha walivyokuwa wakiishi hawa watu kwenye lebo. Chawa, bosi, wafanyakazi, hawa watu wana namna ipo, kwamba wana namna ipo hadi kufika maneno kama hayo yanayoendelea. Kingine alianzisha sasa hivi yupo pembeni, kama haoni, sio kwamba haoni. Anasema huo ni mwendelezo. Kifupi ni kwamba wamepanga kufanya hivi na kazi ya chawa ni kufanya kazi aliyotumwa na bosi wake. Anasema nimeongea kwa uchungu sana, mnisamee nilipokosea kuandika. So ndio hivyo. Huyu hapa anasema lazima kuna namna, kuna mipango ya siri ambayo inaendelea kati ya Diamond Platnumz na Baba Levo kuhusu Mbosso. Huyu akaja akasema kwamba sisi tunaamini Mbosso kaandika nyimbo nyingi za Biggie, alafu hata turingi wala nini. Diamond Platnumz anaongea out of trauma na vitu ambavyo ameexperience na wasanii wa nyuma. Oya, Diamond Platnumz hata akosee vipi, mimi nitakuwa upande wake. Anasema tajiri akosei. Kwa nini asimkanye chawa wake? Uelewe kwanza swali la Mbosso, alikuwa anatakiwa tu Diamond Platnumz ajibu kwa busara, maana sio kutaja nyimbo za Mbosso zote alizomwandikiaga. Huoni kama power ndiyo imefanya ionekane kama mangapi Diamond Platnumz anataka tujue kwamba jitihada zake ndio zimemfikisha hapo Mbosso. Yaani Diamond kapanic. Kimsaidia mtu si lazima useme. Hakukuwa na haja ya kutaja misaada yote ile. Ina maana ni kweli Diamond Platnumz alitaka watu wajue ni yeye akahusika kwa 100%. Anasema isije kuonekana kama power iko juu bila mchango wake. Anasema hapo Diamond Platnumz kateleza pakubwa kuorozesha misaada yote aliyowahi kumsaidia Mbosso. Anasema huo ni wivu wa kazi. Huyu akaja akasema kwamba akamsaidia ili aje amuonee wivu. Anasema ujue mpaka nimecheka. Anasema kwamba unafurahisha kakaangu. Kwa sababu kwamba majibu ya Diamond Platnumz na maandishi yake yanaonyesha ana kitu rohoni, na kwa jinsi Baba Levo alivyosema tupe melodi yetu ni kama ametumwa ili wapate pa kusema.
Huyu akaja akasema hakuna namna tunaweza kumtoa Mbosso kwenye hili sakata. Yeye alianza kukosea pale alipomjibu Baba Levo. Yale majibu yake yalikuwa sio ya Baba Levo, ila alikuwa analenga na kwa Diamond Platnumz direct. Baada ya hapo Diamond alikuja kureact na kuclear kwa air. Anasema kwamba hahusiki na chochote na hafurahishwi na hizo mbanga za Baba Levo. Lakini Mbosso alikuja tena akamjibu Diamond. Azifu ni mtu ambaye ana uhakika, anajua Diamond Platnumz ndo anamtumaga fundi majumba. Huyu akasema kwamba wamezidi na wao, kila wakitoka Wasafi wanaanza bifu za kijinga. Wakati Diamond Platnumz ndo kafanya wakafikia hapo walipo. Wamebaki hawana shukurani, inachosha. Mwacheni Diamond Platnumz aongee bwana, amekaa kimya sana. Huyu akaja akasema pia kwamba Simba ana wivu na chuki za waziwazi kwa Mbosso, hata Baba Levo katumwa. Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz kamkosea Mbosso sana mpaka kamkosanisha na Rayvanny ambaye hakuwepo kwenye maneno ya kumkanya Baba Levo. Kwa sababu kwamba hao wote hawana akili, maana walikuwa wana uwezo wa kuitana wote watatu wakiyamaliza kabla ya kuyaleta huko mitandaoni. Diamond Platnumz ameona kila anayemsaidia hampi sifa yake, kwa hiyo yaliyo moyoni mwake huwa na namna, kwamba huwa na namna yake ya kuyatoa hata kwa kitu kidogo tu, atamwagika yote alostahili kupewa sifa. Ni mama, ni kwamba ni mama wa Diamond Platnumz. Kwamba alostahili kupewa sifa ni namna ya Diamond Platnumz kujibrand. Okay. Anasema Mbosso hana shida na tajiri yake, ila hajapendezwa na kitendo cha Baba Levo kumkamia kwamba nyimbo hajaandika yeye wala melody sio yake. Mashabiki tunamuona Mbosso hastahili kujitegemea kama bado anasaidiwa kuandikiwa nyimbo na Diamond.